Mwaniona niko mbele zenu nimesimama. Ni Mungu, kwa si Mungu sijui ningesema nini. Bwana asifiwe. Aliyeniona hapo aliona hakuna mtu. Bwana asifiwe. Sikujua mchungaji amekuja kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu mpaka leo nimesimama mbele zenu. Bwana asifiwe. Jumapili ya juzi nilisikia tu niko na wiki 2 kwa nyumba, nasikia miguu siwezi, sina nguvu kabisa. Bwana asifiwe. Hiyo siku ya Jumapili nikasema ngoja nijivute nishinde shetani, lakini nilishindwa. Nikakaa muda niliongea na hao wakina dada tu hapo story story. Nikaingia kwa nyumba, mzee wangu akasema chukua mchicho katekate tupike. Mwambia ni sawa. Sijui niliweka vipi kwa jiko. Bwana asifiwe. Nilishutukia tu nimeanguka chini. Kuanguka chini tumbo inakata. Ni mtu anakata chini hapo kwa roho moja anavuta roho. Bwana asifiwe. Nilienda flat. Hapo nilipo wanafaa kunigeuza tu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu.
Tulienda huko.
Nashukuru mpaka mchungaji wangu.
Yes.
Ninasema ni asante sana.
Oh.
Ingekuwa sio wewe baba, sijui ningekuwa wapi mimi. Lakini asante.
Oh.
Niliingia miguu miwili kwa Mungu na Mungu akanitetea mpaka mahali hapa nimefika.
Oh.
Bwana asifiwe. Siku ya Jumatano nilipigiwa simu na wifi ya mamangu amekufa, mamake amefariki. Nilimwambia Mungu nipe nguvu, wakaniona sijakufa bado, niko hai. Bwana asifiwe. Nilienda kuchukua mwili Makadara siku ya Ijumaa na nilipeleka mwili nyumbani. Bwana asifiwe. Wale waliofanya hivyo wananiambia, dada, uko vipi? Mwambia niko poa na damu ya Yesu nilikombolewa. Bwana asifiwe. Hawakujua. Nimeng'ang'ana tukazika jana, nimeng'ang'ana asubuhi nikasema mamangu, hey, mimi nakimbia kanisani. Bwana asifiwe. Nimetoka nyumbani Rabai, nimeshuka Kibaoni na mtoto wangu. Bwana asifiwe.
Oh.
Siwezi kubeba mtoto, lakini nilipewa nguvu na Mungu. Bwana asifiwe.
Oh.
Nashukuru Mungu. Namwambia Mungu, zidi, zidi kuniziba na uzidi kunijaza nguvu na unifiche na wahabi wasinione.
Oh. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana. Dadangu huyu aliponiona, mtoto yule alilia yule, akasema anti, tumekwisha na yeye tutamuona tena. Kuna dadangu nimemwacha nyumbani.
Oh.
Bwana asifiwe. Ingekuwa hapa yeye angemwambia ushuhuda kabisa pamoja na huyu dada. Dadangu songa hapo, waambie vizuri dada.
Oh. Oh.
Dadangu huyu, dadangu mimi niko mbele zake baba na nyanyangu.
Oh. Oh. Yapala kasakatalala.
Nyanya aliona lilia nyanya, nyanya ndo ni yule.
My fire. Angekuwa maiti huyu, angekuwa maiti huyu, huyu angekuwa maiti huyu.
Akasema naachia mjukuu. Nyanya alilia, ningekuwa niko mochari saa hii, lakini
Nilifika kwa nyumba watu wanalia, huyu
nashukuru Mungu dada, ingekuwa sio wewe dada, mimi ungepiga simu kwa mtumishi, sijui mtumishi ningelipi kwa nyumba mimi.
nilipiga simu mpaka nikamwambia
Asante Baba, asante Baba,
mzee wake akaniambia, mzee akanipigia simu, bwanake akanipigia simu akiwa analia.
asante Yesu.
Sasa mahali nimefika ni gari tu ikuje ibebe ipeleke hospitalini, na sijui huko hospitalini kama atafika. Kamwambia jipe moyo, kuna Mungu mbinguni. Ulionaje hiyo siku?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ilikuwa ni hiyo siku ya Jumapili, vile dada anasema, tulitoka kanisani tukaenda mahali pale kwa sababu nguvu akawa anafanya kazi zake moja mbili pale, lakini alipoingia kwake akianza kutayarisha hicho chakula cha jioni, ndio shetani alimpiga taktu, yani kwa madakika tu huyu dada alibadilika ghafla na akawa tu yani hali ingine, yeye hayuko kwa hii ulimwengu sasa, ni kama kwa ulimwengu mwingine.
Ehe. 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 Oh.
Mume wake akawa anasumbuka sana kwa ajili ya kumpeleka hospitali, hali yake ilikuwa ni mbaya, yani completely mbaya, yenye uwezi ngoja.
Mm. Mm.
Nikawaambia, na kabla mjaenda hospitali mmempigia mchungaji simu, mmemjulisha kwa hii hali, maana huyu dada sioni kama hii ugonjwa ni ya hospitali, amekuwa tu mzima, tunapiga na yeye story, saizi anabadilika tu ghafla, huenda hizi ni nguvu za shetani.
Na hivyo hivyo mume wake akampigia pasta simu. Tunashukuru Mungu maana mtumishi alikuwa ameenda mkutano town. Aliposikia hiyo habari, katika hiyo harakati zake hakuweza kufika Mikindani, alikuja moja kwa moja akashuka pale Bangala na akakuja kwa maombi tu. Yani mtumishi hata yani mchungaji, wacha Mungu akubariki, maana mi sioni maombi uliomba pale ile ya sana ile eti sijui 2 hours 1 hour.
Yes.
Pastor alinena tu jambo moja
Kufukuza tu majini na imeenda.
na mwanadada akainuka, tukaona akaketi, yani hali tena akarudi katika hali ya kawaida. Ni kama yani kitu ilikuwa ishachukua tu akili zake na roho yake.
Yes. Amen.
Mungu
Mama, ulionaje hiyo siku? Ungempoteza huyu ama unasemaje?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni jirani yangu, tunashiriki ploti, tunakaa kwa ploti moja. Dada alikuwa mzima, tukawa tunapiga stori. Baada ya kuingia masaa kidogo, akawa ametumana, kuna jirani naye mamake huyu mtoto wa huyu mtoto akasema, niitie ule dada, niitie ule mama.
Yes.
Mama akitoka ndani anasema, hey, mtu anakufa huko ndani. Akasema, tena mtu tumekuwa naye saa hii tukiongea tena imekuwaje? Sasa katika hiyo harakati nikawa sasa nami najiandaa nifike katika nyumba dada nani Lydia akaniambia, unajua mtumishi anakuja. Tulipofika katika ile nyumba, huyu mtoto na dadake mwingine hao wako kwa kilio. Nikasema sasa hapa kilio na maombi hii itawezekana. Watoto toka nje, mtumishi wa Mungu amuite Mungu atende kazi katika nyumba hii. Na alipofika mtumishi wa Mungu kweli aliomba. Wapendwa, mtu ambaye amefika katika kanisa hii amefika kwa pasta ambaye mwepesi. Kuna pasta ambaye anaweza kumpigia simu awe na uzito, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa mwepesi sana. Dakika kadhaa amefika, na alipofika shetani hakusimama mahali pale. Shetani aliondoka na mtumishi wa Mungu huyu akawa mzima mpaka leo. Mimi nabakika tu kuangalia, nakaa kama ule aliyekuwa anashindana ati Yesu hajafunguliwa, lakini niamini siku hiyo nikajua kweli mtumishi wa Mungu amekuja na Mungu na dada amefunguliwa. Na ni hayo, Mungu awabariki.
Mpaka dadangu saa hii akiingia kwa nyumba anasema naniona mimi. Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Sasa nakuomba uje uiombee ile nyumba. Akiingia kwa nyumba nini ni shahidi. Anapiga nduru, dada, uko nje lakini hapa ndani uko hapa ndani wacheka. Na umelala na kuna furaha sana. Bwana asifiwe. Nikamwambia dada ni nini mbaya? Sasa mpaka sasa dada ukiingia kwa nyumba hataki kuingia peke yake, tuingie sote wawili. Akiingia mimi nina yeye kwa nyuma. Alikaa kwa ndani, nikitoka natoka mbio. Dada umekaa hapo ndani umelala. Na wacheka. Wajua wala umelala? Uko hai dada, naambia mimi niko hai. Ni sawa, ingia ndani kwa nyumba. Sema siingii. Shauri yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuomba pasta uje uiombee ile nyumba kwa sababu dadangu mpaka saa hii nimemwacha nyumbani, sijui kama atarudi ama hatarudi, kwa sababu akilala hivi ananiona mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa na mimi. Naye angeleshe Mungu ambariki.
Familia zenu ama familia zetu hizi tusipoomba tutakufa vifo vya ghafla. Bwana asifiwe. Alikuwa mzima, amekuwa mzima asubuhi, jioni anakufa. Amekuwa mzima jioni, asubuhi amekufa. Amekuwa mzima usiku anakufa. Mambo ya ghafla. Bwana asifiwe. Lakini tukiungana, tushirikiane, tuwe kimoja, Mungu wetu atatusaidia. Nilifika hapa watu wakiwa wako ndani ya nyumba wamejazana hapo na watu wanalia, na ikaniuma sana pia mimi kumpoteza huyu dada. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, tulipofanya ibada Mungu alitenda makubwa, na ndio huyu amekuja. Baada ya kuomba tu tukamaliza hiyo hiyo wiki, ndio mwingine mtu akafa kwao. Amezika jana. Hicho kifo ambacho amezika ilikuwa ni huyu afanye nini? Aende. Bwana asifiwe. Tumpe sadaka nzuri ya makofi. Bwana asifiwe. Utakuwa hai na utazidi kupona ukipenda Mungu wetu wa haya madhabahu. Praise the living God.